Kiza, kuzaliwa kwa familia maskini is not your decision. This is not your mistake. Si makosa yako kuzaliwa kwa familia ya watu maskini. Lakini ukishapata kitambulisho na ukose kuregister kama voter, basi the decision to be poor is yours. Na ukipata kitambulisho uregister kuwa voter, lakini unapiga kwa line ya ukabila na line ya tribal political parties. Wewe unaimba two term na unajua vile hii serikali and its policies have made you poor and jobless. You can't get a job because there is no industrialization. You can't start a business because of the interest rates in bank, because you don't even have ile security unaweza peana kwa bank uanzishe biashara. Your business ile ulianzisha is doing badly because of this same government. Na wewe unaimba two term. Then the decision to be poor is your decision. Hii sasa ni makosa yako. Hii sasa si ya wazazi wako huko ulizaliwa. This is your own foolishness. Na kama wewe unaimba one term ya this same opposition crooks that used to be in government, au ambao waliiba pesa ya flood Mai Mahiu victims, wale flood victims wa Mai Mahiu wenye waliiba pesa ya Kuamboi Karandi Road, ya Nyeri County Referral Hospital, these same crooks that stole 6 trillion between 2013 and 2022 and put us in a debt that we have never been able to repay, na ndio wanafund opposition. Na wewe unaimba one term, and sasa hiyo ni change. You want to replace garbage with garbage. Then the decision to be poor is your decision. It is not any other person's decision. Nikuulize, wewe unatoka Tana River County, watu wamekula factory ya matunda, hii Hola fruit processing factory. Wewe ungekuwa unapeleka matunda hapo unapata pesa kwa mfuko, you would be wealthy now, hata ungekuwa ushanunua shamba umejenga nyumba. Lakini Morara akienda kukuonyesha huko, unasema amelipwa, amelipwa na Kasongo. Let me tell you, the decision to be poor is your decision. Let us be serious about the change we want. And poverty is a tool of control. Umaskini inatumika kucontrol watu. Because poor people will always be grateful kwa yule ambaye aliwafanya maskini. And I don't even know how we are going to do civic education to an empty stomach. Kwa sababu sasa mtu ako njaa, unaendelea kumfanyia civic education. Mwenye alimuibia ako na ile chakula iliibiwa, anakuja na ile chakula, the stolen food. Huu mtu anakimbia kulamba huu mtu mwenye ako na the stolen food, akimlambalamba akisema, "Oh, mwizi wetu, mwizi wetu, ukishiba pia sisi tunashiba, ukishiba pia sisi tunashiba." Ni mchezo mko nayo. I'm telling you, until we become serious about change, nothing is changing here.